Maswali mawili ya nyongeza. Moja ni kuhusiana na ule mgodi wa Kiwira ule ambao wa underground. Mgodi ule umesimama kwa muda mrefu sana, na hivi sasa tunavyozungumza hatuna hakika, yani kuna sintofahamu ya kujua ni nani mwekezaji na lini ataanza kufanya kazi ili tuweze kuona mafanikio ya mgodi ule. Swali la pili ni kuwa mwaka 2010 kamati ya kudumu ya Bunge ilishauri kuwa mgodi ule uwekwe chini ya STAMICO na TANESCO kwa sababu madhumuni ya mgodi ule ilikuwa ni kuzalisha umeme. Lakini mpaka sasa hivi tunaona uko chini ya STAMICO, lakini hatuoni ule ubia na TANESCO ambao ungesaidia sasa katika kuhakikisha kuwa umeme unapatikana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mama Janet Mbene kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kwamba ule mgodi wa Kiwira umesimama kwa muda mrefu sasa, na tatizo lilikuwa ni moja tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba baada ya ile kampuni ya Tan Power Resources kutoka pale, ilitakiwa kwamba wahamishe zile share zao ili ziweze kuchukuliwa na serikali, na share hizo tungeweza kuzipeleka STAMICO kwa ajili ya kuanzisha au kuendeleza mradi ule. Sasa wale Tan Power Resources walikuwa na deni ambalo walitakiwa walipe, yani capital gain tax, ambayo ilikuwa ni deni la bilioni 2.9. Hawajalipa lile deni, na serikali au kupitia TRA ni kwamba wanafuatilia kuweza kuwabana wale wahusika waweze kulipa deni hilo ili tuweze kupata tax clearance na kuhamisha zile share ziweze kwenda serikalini au STAMICO ili kuweza kuanzisha mradi ule. Sasa hivi TRA wanaendelea kufuatilia hawa Tan Power Resources na inasemekana hawapo, na watu hawa ambao hawapo sasa hivi kuna hatua inayofuata ni ya kufuatilia kuwajua madirekta wa ile Tan Power Resources na kuweza kuwabana, ikiwezekana kwenda kuchukua hata asset zao binafsi ili waweze kulipa lile deni la 2.9 billion. Na baada ya kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, STAMICO akishachukua mradi huo, mara moja mradi ule utaanza uchimbaji na uchimbaji utaendelea.